Ni HabariKwanza.
Nimefurahi kukuona Iringa ukiwa kama balozi wa ASAS.
Asante, asante sana.
Ya kilicholeta Iringa ni ugawaji tu wa vifaa vya michezo au kuna project nyingine ambayo inaendelea?
Kilichotuleta Iringa ni kwa ajili ya sherehe za siku ya taifa ya unywaji wa maziwa mashuleni. Kwa hiyo tumefika leo kwa ndege ya asubuhi, tumekwenda shule ya Ipogolo, tumehamasisha na kugawa maziwa, and then tumekwenda shule ya sekondari ya Iringa, nako pia tulikuwa na mkuu wa wilaya, tumehamasisha na tumegawa maziwa, na tumekuja hapa kwa ajili ya kugawa jezi. Tukitoka hapa tunaenda sokoni pia kuhamasisha na kugawa maziwa.
Je, unawaambia nini sasa vijana kuhusiana na ASAS, kitu alichoandaa?
ASAS, I think Iringa, sio tu Iringa, Tanzania nzima tunatakiwa kuwa na furaha na shukurani pia kwa kuwa na kampuni hii ya ASAS, kwa sababu kampuni hii inafanya mambo mengi sana katika kusaidia vijana na michezo, katika kusaidia watoto wa shule kwa ajili ya afya. Inafanya mambo mengi sana kusaidia ajira, kutoa ajira kwa wananchi. Wananchi wa Iringa wanatakiwa kunufaika zaidi na ASAS kuliko wananchi wengine wote, na ASAS inafanya hivyo kwa sababu kama walivyosema hapa sasa hivi, ASAS inadhamini ligi hii ya mkoa wa Iringa ambayo wao inawagharimu karibu shilingi milioni 100 kwa ajili tu ya kudhamini. Kwa huku Iringa ni hela nyingi sana. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba vijana wapigane kufanya mazoezi na vijana wajiunge katika michezo ili kusudi waweze kunufaika na hizi ofa za ASAS.
Je, unawaambia nini sasa vijana ambao wanatumia mitandao ya kijamii vibaya, wewe kama mdau?
Mitandao ya kijamii ni kesi kubwa sana, kwa sababu unajua binadamu anapokuwa na matatizo ya maisha anahitaji mahali pa kuyatolea. Ndio maana watu wanakwenda kunywa pombe, ndio maana watu wanavuta sigara, ndio maana watu wanavuta bangi. Sasa vijana wengi wa Kitanzania wamegundua kwamba kwenye social media, kwenye mitandao ya kijamii ndio mahali pa kwenda kutolea hasira zao za maisha. It's wrong, kwa sababu unaweza ukaitumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya faida yako. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao ninanufaika na mitandao ya kijamii. Nimekuwa balozi wa ASAS kwa sababu ya kazi zangu kwenye mitandao ya kijamii. Ninaishi kwa sababu ya mitandao ya kijamii. Ninatoa ajira kwa vijana 8 waliomaliza vyuo vikuu kwa sababu ya mitandao ya kijamii. Sasa ninapoona kijana anatumia mitandao tofauti inanisikitisha sana, lakini I still appeal to the people kwamba guys, tulizeni akili chini ili muweze kuelewa faida ya mitandao ya kijamii.